Mtazamaji, mahakama imetupilia mbali maombi ya mawakili washukiwa wa kashfa ya wizi wa benki wa shilingi bilioni 1.5 na vilevile ikitaka idara ya polisi kumfikisha mahakamani mtuhumiwa akiwa amefariki au akiwa hai. Mahakama hiyo ya Milimani imekataa ombi la habeas corpus na mawakili wanaomwakilisha mshukiwa wa benki hiyo ya Equity. Kadhalika, hakimu Geoffrey Onsarigo alisema mahakama haina mamlaka ya kutoa amri katika kushughulikia ombi hilo. Vilevile alikataa ombi la upande wa mashtaka la kutoa kibali cha kukamatwa kwa David Mashiri Kimani, huku akidai kwamba hawezi kutoa haki ya kukamatwa kwa mtu aliyepotea. Ripoti hiyo imetolewa na ndugu wa mshukiwa aliyetoa nambari ya kesi.
This was an ambush to a person who is actually not present and not known where he is to defend himself and to tender evidence of his attendance.
He's no longer with the bank. They have abducted him and put him incommunicado. He is not connected with the bank in whatsoever manner. This is a white-collar crime if it ever happened, for whatever reason. How was he supposed to assist in their investigation? And subsequently, does it mean that they do not appreciate the right of our clients not to incriminate himself in whatsoever manner?
This court is now functus officio on the application for habeas corpus. On the issue of contempt of court, parties are at liberty to file a formal application. On the matter raised from the bar, I believe the same ought to be raised in a formal way so that the court can render its decision based on the evidence